Siku moja Fisi alialikwa na rafiki yake Sungura kuja kwake kama mgeni wa heshima. Fisi alikuwa na furaha sana kwa mwaliko huo, kwani alijua kuwa Sungura alikuwa mpishi hodari na mwenye chakula kitamu. Siku ya wageni ilipowadia, Fisi alifika kwa Sungura akiwa na njaa kubwa. Aliketi chini huku akijipangusa jasho kwa ulimi wake mrefu, akisubiri chakula kwa hamu. Sungura, kwa tabasamu la hila, alienda jikoni na kuanza kuandaa chakula. Hata hivyo, Sungura alijua tabia ya Fisi, alikuwa mlafi na hakujali wengine wanakula nini. Hivyo basi, alibuni mpango wa kumfanya Fisi asiweze kufurahia mlo huo. Sungura alitayarisha uji mtamu wenye harufu ya kuvutia na kuweka kwenye bakuli tambarare kabisa. Kisha akaleta chakula na kukiweka mezani. "Karibu Fisi, kula ufurahie," Sungura alisema kwa tabasamu. Fisi alipiga chafya kwa harufu tamu, kisha akainama kujaribu kunywa uji. Lakini kila aliponyonya, uji ulikuwa unasambaa kwenye bakuli tambarare na hakupata hata tone. Alijaribu tena, akinyonya kwa nguvu, lakini bure. Wakati huo huo, Sungura alikuwa na bakuli lenye shingo ndefu ambalo lilimwezesha kufikia chakula kwa urahisi. Alikuwa akinywa kwa raha huku akimtazama Fisi akihangaika. Fisi alijaribu tena na tena, lakini mwishowe alichoka na akagundua hila ya Sungura. Kwa hasira alisema, "Sungura, umenidanganya. Kwa nini umenipa bakuli tambarare ilhali wewe unakula kwa urahisi?" Sungura akacheka na kusema, "Mpendwa rafiki yangu, kumbuka unavyopenda kula vyote bila kuwaza wenzako. Sasa umejifunza kuwa ni muhimu kushirikiana." Fisi alijifunza somo lake, na tangu siku hiyo akaamua kuwa mwenye haki na kushirikiana na wengine. Tuwe waadilifu na tusijifikirie sisi tu katika kila jambo. Kushirikiana kunaleta furaha kwa wote.